Basi nawakaribisha siku ya leo katika jina la Yesu, ya kwamba tukaweze kujua vile Mungu ametulinda na vile Mungu ameweza kutupa nguvu. Basi ni kwa neema yake na kwa nguvu zake ambazo ametupa siku ya leo. Kwa hivyo nawakaribisha kila mmoja anayesikia sauti hii katika jina la Yesu. Wacha tukaweze kuomba na tukaweze kushiriki neno lake siku ya leo in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakuabudu kwamba wewe ni Mungu uishie milele. Na siku ya leo twajitakasa mioyo yetu, twajitakasa mawazo yetu, twajitakasa akili zetu, tukisema ya kwamba hatujui chochote ila Bwana Mungu ukiwa nasi Baba utatuelekeza, tukiwa na Roho wako Yesu utatuelekeza. Na ndiposa siku ya leo tunataka kushiriki neno, na hili neno tunaomba mwongozo wa Roho wako. In Jesus name we pray and believe. Amen. Siku ya leo nataka kuzungumzia kuhusu kupungukiwa. Nataka kuzungumzia kuhusu kupungukiwa, maana kupungukiwa kwa mwanadamu ama kupungukiwa kwa neno. Maana Yesu alizungumzia kupungukiwa na akaambia kijana mmoja mahali pale ya kwamba umepungukiwa na neno. Na ndiposa siku ya leo hilo neno basi ndilo tutaenda kujifunza. Kwa nini Yesu aliambia yule kijana tajiri ya kwamba umepungukiwa na neno? Kwa hivyo hilo neno liko katika Mark chapter 10 verse 17 to 21. Mark chapter 10 verse 17 to 21. Tutasoma katika jina la Yesu. Neno linasema hivi: hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kama nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja tu, ndiye Mungu. Ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, hayo yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kwa hivyo tumesoma Marko 10 mstari wa 17 mpaka 22, na tumeona hapa kuanzia verse 17. Lakini sasa my point iko katika mstari wa 21 ambapo huyu kijana alimwambia Yesu ya kwamba Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja, enenda ukauze ulivyo navyo vyote ukawape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Kwa hivyo huyu ni kijana Tajiri ambaye alikuwa ako na vitu zote hapa duniani, alikuwa na mali mingi sana, na ndiposa alikuwa ameshika sheria. Na hiyo sheria basi ni ile sheria ambayo Musa aliwapatia wana wa Israeli, wakaweza kufanya nini? Wakaweze kuitunza ndani ya maisha yao. Kila mmoja anaposoma sheria basi afanye nini? Akaweze kujua kuna Mungu. Sasa tunaona huyu kijana anamjia Yesu Kristo, anamwambia, je, naweza fanyaje ili niurithi ufalme wa Mungu? Ndiyo maana Yesu akamwambia, je, wajua sheria? Kijana akamwambia, ndiyo naijua. Yesu akamwambia ya kwamba wajua sheria, wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye. Hizo zote akasema ya kwamba alizishika akiwa bado utotoni mwake. Kwa hivyo amelelewa katika utotoni mwake kama imeshika sheria. Kwa hivyo alikuwa anajua sheria na alikuwa chini ya sheria na alikuwa amezikamata hizo sheria ambazo ni Ten Commandments ambazo zilikuwa za Musa. Kwa hivyo huyu kijana tunaona ya kwamba Yesu akamwambia in verse 21, umepungukiwa na neno moja. Umepungukiwa na neno moja. Nataka ukamate hiyo ya kwamba verse 21 Yesu akamwambia umepungukiwa na neno moja. Na hii neno ni gani? Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, alafu njoo, alafu uwapatie maskini, alafu njoo unifuate. Huyu tajiri kijana tunaona in verse 22 alikunja sura yake, akatoka mahali pale kama amekunja sura yake. Hakuenda kufanya vile Yesu alimwambia aende akauze vitu vyake akawapatia maskini ili awe na hazina mbinguni. Kwa hivyo alitoka kama amekunjamana uso wake. Ni kwa sababu yeye alikuwa aliambia Yesu ameshika sheria na amelelewa katika sheria. Na hili neno linatufunza nini sisi kama Wakristo? Sisi ambao sasa tumekombolewa kupitia damu ya Yesu, sisi ambao tunaishi kwa damu ya Yesu, sisi ambao tunaishi kwa kanisa la Kristo. Hili neno linatufunza vipi sisi ambao tuko katika kanisa la Kristo, kanisa ambalo sasa haliyuko chini ya sheria, kanisa ambalo limekombolewa kwa neema, kwa sababu kanisa hili la Kristo haliko tena chini ya sheria. Kanisa limekombolewa na nguvu ya Kristo, na hizo nguvu tuliziona mahali pale katika siku ya Pentekosto, mahali Yesu aliwaambia in Act chapter 1 verse 8 ya kwamba enendeni katika chumba cha juu, na akawaambia ya kwamba mtapokea nguvu. Na walipopokea nguvu in Act chapter 2, ukisoma chapter 2 verse 39 kuendelea, ya kwamba kuna nguvu zilishuka katika chumba cha juu, wakaanza kuongea kwa kila mmoja kwa kila lugha. Kwa hivyo nguvu hizo ndizo kanisa la Kristo lilianza mahali pale na mitume. Kwa hivyo kanisa la Kristo haliko tena chini ya sheria. Kwa hivyo neno hili ambalo Kristo alimwambia huyu kijana, basi sisi sasa, kwako wewe msikilizaji, kwako wewe dada ama wewe ndugu ambaye umekombolewa na damu ya Yesu ama uko kwa kanisa la Kristo, maana huyu kijana hakukuwa ameshika sheria za Kristo, hakukuwa anajua Yesu Kristo ya kwamba yeye amekuja kukomboa mwanadamu.
Bali aliuliza Yesu ya kwamba nifanyaje ili nikaweze kuurithi ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia, enenda ukauze vitu zako zote ukawapatie maskini, alafu njoo unifuate. Kwa hivyo kitu cha kwanza tunaona kwa huyu kijana, alikuwa anasema ameshika sheria zote, ameshika sheria zote, lakini hakukuwa ameshika sheria zote. Kwa nini hakukuwa ameshika? Kitu cha kwanza, hakukuwa anapenda Mungu na moyo wake wote. Ni kwa sababu alikuwa anapenda Mungu, alikuwa anapenda Mungu nusu na mali yake mingi. Kwa hivyo alikuwa anapenda mali yake sana kuliko Mungu. Kitu cha pili, hakukuwa anapenda majirani. Hakukuwa na ile upendo wa jirani. Maana kama angekuwa anapenda jirani, basi angeenda akauze hizo vitu. Yesu vile alimwambia, umepungukiwa na neno moja, enda ukauze ulivyo navyo vyote uwapatie maskini, alafu njoo unifuate. Kwa hivyo hakukuwa na upendo kwa majirani wake ama kwa maskini, maana maskini hao ndio walikuwa majirani wake. So tunaona ya kwamba tunajifunza hili neno, tunaona kijana alikuwa ameshika sheria, lakini sasa hatekelezi vile sheria inasema. Yeye tu alikuwa anajua kusoma, yeye tu alikuwa anajua kuisoma, lakini haenenendi kulingana vile sheria inasema. Ya kwamba katika Exodus sheria zote ziko mahali pale, usiabudu miungu mingine. Lakini yeye aliweza kufanya nini? Aliweza kuabudu miungu ambaye miungu hiyo basi ni mali. Na Yesu alisema huwezi muabudu mabwana wawili. Sasa yeye alikuwa anaabudu mali yake sana kuliko Mungu. Yesu alisema utamchukia mmoja na kumwacha mwingine. Kwa hivyo yeye alikuwa amependa mali yake sana kuliko Mungu. Kwa hivyo ndio maana Yesu akamwambia, enenda ukauze ulivyo navyo vyote, alafu njoo ukaweze kunifuata. Kwa hivyo ili neno linatufunza hivi, kumfuata Yesu Kristo ama kuenda kuuza vitu ambavyo ulivyo navyo alafu wagawie maskini ni kujikana mwenyewe na kubeba msalaba wa Kristo. Hiyo ndio kuweza kushika neno la Kristo ama kujua ya kwamba Kristo amekuja kwa ajili ya kutukomboa. Kwa hivyo ya kwamba ni kubeba msalaba. Kubeba msalaba wako kila siku. Usipungukiwe na msalaba, usipungukiwe na neno la msalaba, usipungukiwe na damu ya Yesu Kristo, usipungukiwe na nguvu za Yesu Kristo. Nguvu hizi ni gani? Nguvu ambazo alituachia in Act chapter 1 verse 8. Mtapokea nguvu, na hizo nguvu mtakuwa mashahidi wangu Judea, Yerusalemu, kokote nchini. Kwa hivyo hizo nguvu ni nguvu gani? Nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mtu yeyote anayetaka asiweze kupungukiwa na neno ni kubeba msalaba kila siku na kumfuata Yesu Kristo, si kufuata sheria. Maana sheria Ilileta watu ili wajue ya kwamba kuna mkombozi anakuja. Sheria ilionyesha mkombozi anayekuja kuokoa ulimwengu. Lakini sasa tunaona kijana yeye alikuwa ameshika sheria lakini hatekelezi vile sheria inasema. Yeye alipenda mali yake kuliko Mungu. Yeye hakupenda jirani, maana kama angependa jirani basi angeenda auze alivyo navyo vyote, awapatie maskini hizo fedha, and then amfuate Yesu. Kwa hivyo ni kumaanisha hakukuwa na upendo. Hakukuwa na upendo kwa ajili ya majirani wake. Hakukuwa na upendo wa Mungu. Maana Biblia inasemaje? Mpende Mungu na moyo wako wote na akili zako zote na nguvu zako zote, then mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hivyo hakukuwa na hiyo, na anasema ameshika sheria. Na ndio maana siku ya leo katika kanisa la Kristo kuna watu namna hiyo, kuna kanisa namna hiyo, kuna Wakristo namna hiyo ambao huwa wanasema wameshika sheria, wameshika sheria ya kwamba kanisa letu ndilo limeshika sheria ya imani na kweli. Kanisa letu ndilo linahubiri imani na kweli. Kanisa letu ndilo linatembea katika njia ya kweli. Kwa hivyo, lakini sasa ukienda ukichunguza unakuta wako mbali na kitu kinaitwa upendo wa Mungu na upendo wa jirani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Yesu alisema mpende Mungu na nguvu zako zote na akili yako yote na mawazo yako yote, and then mpende jirani yako vile unajipenda. Na unakuta Mkristo ama kanisa fulani halipendi kanisa lile lingine. Unakuta mchungaji wa hili kanisa ama wa ile kanisa hana upendo na huyu mchungaji, anahubiri against na kanisa lingine. Unakuta Mkristo wa kanisa lile lingine hawezi salimiana na huyu wa kanisa lingine. Praise God. Ni kwa sababu kulingana vile wamehubiriwa na mchungaji wao ya kwamba yule mchungaji ameondoka kwa njia za Mungu, yule mchungaji ametoka kwa njia za Mungu, hayuko katika njia za Mungu. Sasa unakuta kuna ukosefu ambao ni wa upendo. Unakuta kuna ukosefu ambao ni wa kumpenda Mungu na kupenda wenzake ama kupenda majirani. Kwa hivyo, hivyo ndivyo Yesu alikuwa anamaanisha kwa huyu kijana ya kwamba ajitwike msalaba wake. Maana the Bible says in Marko chapter 8 verse 34 ya kwamba akawaita, hapa aliwaita, akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa hivyo huyu kijana hakukuwa amejitwika msalaba wa Kristo, hakukuwa ameshika sheria ambayo imeandikwa, hakukuwa anaifanyia practice hiyo. Alikuwa anaisoma ndio, lakini hakukuwa anaifanyia practical. Kwa hivyo hakukuwa amebeba sheria ambayo ni ya Mungu, ambayo alipatiana pale, sheria ya Musa. Maana Musa ndiye alipatiwa hii sheria aende kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo yeye kijana alikuwa ameshika sheria, lakini ndani ya moyo wake basi hafanyi practical ama hana upendo kwa Mungu na Kwa majirani. Because sheria ukisoma in Exodus chapter 20, sheria ndo zimeandikwa mahali pale, lakini tunaona kijana hakukuwa ameshika, anaifanyia practical hizo sheria. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yeye alikuwa anazisoma tu, alikuwa anazisoma lakini hafanyi practical. Ndio maana Yesu akamwambia umepungukiwa na neno moja. Neno hili basi la kupungukiwa ni kufanya nini? Neno hili kupungukiwa ni kumpenda mwenzako kama vile wewe unajipenda, ni kupenda Mungu kwa akili zako zote. Lakini kijana hakuwa amependa Mungu, maana kama angekuwa anapenda Mungu then angeacha, angeuza vilivyo navyo vyote, hangeweza kuondoka mbele ya Kristo vile Yesu alimwambia ya kwamba aende akauze alivyo navyo. Kwa hivyo alipenda mali yake kuliko Mungu. And that's why yeye alipenda vitu za hapa duniani, vitu ambazo zitaishi. Yeye alipenda hazina yake, hazina ambayo sasa alijiwekea hapa duniani. Na Yesu ametuambiaje? Yesu amesema hivi katika Matthew 6:21, mahali hazina yako iko, hapo ndipo moyo wako utawekwa. Wacha tusome Matthew 6:21 kuanzia verse 19. Wacha tusome kuanzia verse 19. Neno linasema hivi, Mathayo 6:19 mpaka 21. 19 inasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibu na wevi huvunja na kuiba. Sasa tunaona Yesu anasema tusiweke hazina hapa duniani, maana nondo na wezi huvunja na kuiba. Lakini sasa huyu kijana tajiri alikuwa amejiwekea hazina hapa duniani. Alikuwa anafikiria mambo ya hapa duniani. Yeye hakuwa anafikiria mambo ya juu. No. Hakukuwa anafikiria kuhusu wengine. Hakukuwa anafikiria Mungu ndiye anayembariki. Hapana. Yeye alijipenda na akasema, akaambia Yesu sheria ya Musa ameishika. Lakini sasa tunaona ya kwamba hakukuwa anaifanyia kazi. Kwa hivyo alipenda vitu za hapa duniani, alipenda mambo ya hapa duniani. Na Yesu anasema hapa in Matthew 6:19 ya kwamba msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba. Verse 20, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa hivyo Yesu anatuambia tujiwekee hazina mbinguni, mahali hakuna wezi, mahali hakuna nondo, mahali hakuwezi kuvunjwa. Tujiwekee hazina mbinguni, maana tukijiwekea hazina mbinguni, verse 21 inasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakuwapo na moyo wako. Kwa kuwa mahali hazina yako iko, hapo ndipo moyo wako utawekwa. Kwa hivyo in verse 19, Matthew 6:19, Matthew 6:20, Yesu anasema tujiwekee hazina mbinguni. Huyu kijana hakuweza kuwaza mbinguni. Huyu kijana hakuweka hazina mbinguni. Yake aliweka ya hapa duniani. Akajua yeye ameshika sheria, hatukani mtu, hafanyi chochote kibaya, lakini hakukuwa anafanya practical ama ana practice lile neno. Ndiyo alikuwa Amesoma neno, anasoma kama katiba, vile katiba ya Kenya tunasomanga, tunaishika, lakini sasa hakukuwa anaifanyia kazi. Yeye alikuwa kama mtu ambaye tunamuita Mkristo ambaye ni Mfarisayo. Mfarisayo anajua neno from the beginning up to Revelation, from Genesis to Revelation. Lakini Mfarisayo huyu ako ndani ya dini, ako anasema ni yeye anajua, ni yeye anajua, ni yeye ameshika siku ya Sabato. That's why maombi ya Mfarisayo tunaiona mahali pale in I think Yesu alisema ya kwamba kuna Mfarisayo na mtoza ushuru, na mtoza ushuru na Mfarisayo, tunaona maombi yake ya kwamba Mfarisayo anaomba, anasema, Baba, mimi si kama mtoza ushuru, mimi si kama wale wengine. Huyo ni Mfarisayo na ni Mkristo. Ni kwa sababu anasema mimi hufunga kwa juma mara mbili, mimi hutoa zaka, lakini huyu mtoza ushuru hatoi chochote, hafungangi. Lakini tunaona maombi ya mtoza ushuru, ananyenyekea. Yesu anasema hata hakujaribu kuinua kichwa chake mbinguni, ananyenyekea, anasema, Mungu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Yesu alisema ya kwamba huyo mtoza ushuru aliweza kufanyika mwenye haki, aliteremka nyumbani akiwa mwenye haki, akiwa amesamehewa, kuliko huyo Mfarisayo anayesema mimi si kama wengine, mimi si kama wengine. Kwa hivyo siku ya leo huyu kijana ambaye alikuwa ni tajiri alikuwa kama Mfarisayo, ya kwamba mimi nimeshika sheria. Na Mfarisayo pia ni mtu ambaye ameshika sheria, anajua mpaka siku ya Sabato, lakini sasa hajui Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Ni kwa sababu kuna siku Mafarisayo Yesu wanaambia Yesu ya kwamba kwa nini wanafunzi wako wanaharibu ama wanakula siku ya Sabato? Yesu aliwaambia wakiwa na Bwana basi wanafaa wakule. Si wanafaa wakule, ni kwa sababu bado wako na bwana harusi. Ni kwa sababu bwana harusi akiondoka, hapo ndipo watafunga. Maana Mafarisayo walisema ya kwamba ni siku ya kufunga, lakini sasa tunaona ya kwamba walipokuwa na Yesu, Yesu aliwaambia wanafunzi wangu kama bado wako na bwana harusi hawafai kufunga, lakini bwana harusi atakapoondoka ndipo watafunga. Kwa hivyo Mafarisayo na huyu kijana, tunaona huyu kijana alikuwa anasema yeye ameshika sheria, na tunaona sheria, basi hiyo sheria ndiyo Musa alipatiwa na Mungu akaweze kusoma mbele wa Israeli. Kwa hivyo kijana alikuwa anajua sheria, lakini hakukuwa anafanya practical. Na sasa siku ya leo ya kwamba neno limetuambia Yesu akamwambia kijana, umepungukiwa na neno. Na katika kanisa la Kristo, wewe Mkristo ambaye wewe unanisikia, kupungukiwa ni kukosa, kupungukiwa ni kukosa, kukosa kubeba msalaba wako na kumfuata Kristo. Mtu kama huyo amepungukiwa. Maana Yesu anatuambia In Matthew chapter 10 verse 38, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mtu asipochukua msalaba wake na kunifuata, Yesu anasema in Matthew chapter 10 verse 38, hanistahili. Kwa hivyo wewe ambaye hauchukuange msalaba wako, msalaba ni nini? Msalaba ni kuweza kupeleka mizigo yako pale msalabani, ukijua ya kwamba nimetolewa chini ya sheria, siyuko tena chini ya sheria. Maana sheria, watu walio chini ya sheria ni watu ambao wamelaaniwa, na Yesu alikuja kutuondoa katika hiyo laana, na ndio maana alipotindikwa pale msalabani, ukisoma John chapter 19 verse 30, anasema yote imekwisha. Yale yote manabii waliongea katika sheria yamekwisha, it is finished. Kwa hivyo Yesu alikuja kuweza kuaccomplish yale manabii walinena. Ukisoma Matthew chapter 5 mahali pale ya kwamba Matthew chapter 5 verse 17, Matthew chapter 5 verse 17, neno linasema Yesu alisema ya kwamba msidhani ya kuwa nalikuja kuitagua torati ya manabii. La, si kuja kutagua bali kuitimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Nukta moja, hata neno moja ambalo ni la torati. Mbingu na dunia itaisha, lakini hata neno moja ama nukta moja ya neno ya torati halita, Yesu anasema halitaondoka hata yote yatimie. Kwa hivyo torati yote from Genesis, From Genesis, mahali Mungu alisema wacha tukamuumbe mwanadamu, in Genesis chapter 1 verse 26, wacha tukamuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. So mpaka Revelation neno linasema, Yesu anasema hivi ya kwamba halitaondoka hata nukta moja ya torati mpaka yote yatimie, ndipo hata yote yatimie. Kwa hivyo manabii waliongea, walitabiri, manabii wakatabiri kuhusu Kristo, wakina Isaya, wakina Moses, wakina Elia, wa kila mmoja, wakina Ibrahimu. Isaya akatabiri katika Isaya chapter 9 verse 6, mtoto atazaliwa, ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mungu wa amani. Kwa hivyo kila manabii wakaweza kutabiri kuhusu Yesu Kristo mpaka mwishowe nabii wa mwisho ambaye ni John the Baptist anatabiri, anasema sasa in John chapter 1 verse 29 ya kwamba nimemuona mwanakondoo aiondoae dhambi ya ulimwengu. Tazama, nimemuona mwanakondoo aiondoae dhambi ya ulimwengu. Huyo ni John. Ni John anatabiri. Na ukisoma ni Matthew chapter 3, John mwenyewe anasema mimi nakuja nikibatiza kwa maji, lakini kuna yule anayekuja atawabatiza kwa moto na kwa Roho. Alafu Yesu anatokea akakuja, ndiposa anasema pale msalabani, In John 19 verse 30, it is finished. Kwa hivyo yale yote yalikuwa yameandikwa kwa Torati yamekwisha. Na ndiposa siku ya leo wewe Mkristo ambaye umeshika sheria, wewe ambaye umeshika sheria na hauwezi kupractice hiyo sheria. Je, sheria ambayo Mungu alipatia Musa ni 10 Commandments. Hiyo ni sheria ya wana wa Israeli ambayo Mungu alipatia Musa akaweze kupatia wana wa Israeli. Lakini kabla ya sheria ya 10 Commandments, kumbuka kulikuwako na sheria. Kwa hivyo kama unaamua kushika sheria kama kijana huyo tajiri, inafaa ushike sheria zote, usipungukiwe na neno. Maana ukishika sheria zote, si 10 Commandment tu peke yake. Kabla ya 10 Commandment kulikuwa na sheria, na kwa hivyo kuna sheria 613, sheria 613 zote. Na kama wewe mwanadamu ama Mkristo umeshika sheria, basi inafaa ushike sheria 613. Na kama huwezi hiyo, basi umepungukiwa na neno. Ni kwa sababu hata 10 Commandments zenyewe kama haujashika zote, basi wewe Mkristo, wewe kijana, wewe mama, wewe mzee, umepungukiwa kama huyu kijana ambaye ni tajiri. Tunamwona mahali hapa, tunamsoma katika Marko chapter 10 verse 20, verse 17 to 21. Kwa hivyo Yesu akamwambia, umepungukiwa na neno, enenda ukauze ulivyo navyo vyote, alafu wapatie maskini. Kwa hivyo hakuenda, alitoka mbele ya Yesu. Na kuna Wakristo namna hiyo wanapenda biashara yao sana, sana kuliko Mungu. Wanapenda pasta yao sana ndani ya mioyo yao kuliko Mungu. Kuna Wakristo wanapenda aposo wao sana kuliko Mungu. Kuna watu wanapenda nabii wao mpaka wanamwita the mightiest kuliko Mungu, mpaka wanafagianga barabara kwa ajili ya mwanadamu, wanaosha barabara kwa ajili ya mwanadamu. Sasa hao wamepungukiwa na neno la Mungu. Kuweza kushika neno la Mungu ama kutokupungukiwa na neno la Mungu ni kubeba msalaba. Yesu amesema mzuri in Mark 10:38, wala mtu asiyechukua msalaba wake anifuate hanistahili mimi. Kwa hivyo usipochukua msalaba wako, wewe mzee, wewe kijana, haustahili mbele za Kristo. Ukisoma Paul anasema mzuri. Paul anasemaje? Sasa huyu kijana hakukuwa na confidence. Mara kwanza kabla tujaenda kwa Paul, huyu kijana hakukuwa na confidence ya kuwa ameokoka. Hakukuwa na confidence. Ni kwa sababu yeye alisema tu nimeshika sheria. Vile Mafarisayo wameshika sheria. Ndiyo, Mafarisayo wanajua neno hili. Na hawa Mafarisayo ndio walisulubisha Yesu Kristo, wakaungana na wakuu wa makuhani. Hawa ndio walitoa sheria, Yesu akatundikwa msalabani. Na hapa sasa tunaona huyu kijana hakukuwa na confidence ya kuwa ameokoka. Ile kuokoka kwake, the true repentance ama the true salvation, hakukuwa nayo. Yeye alisema tu ameshika sheria, lakini hakukuwa na confidence. Na kama angekuwa ameshika sheria kamili, angestahimili uzima wa milele. Kama angekuwa ameshika sheria zote, 10 Commandments, angestahimili uzima, maana sheria inafanya ingemleta kwa kukuwa mtu mwenye haki, kwa kufanyika mwenye haki. Kama angezishika zote, basi sheria zote 10 Commandments, angestahimili kuita mwenye haki, na hata Yesu angemtazama na amwambie, mbinguni uko na uzima wa milele, ni kwa sababu mali zako huwa unapatia maskini, hazina yako umeiweka mbinguni, ni kwa sababu unapenda majirani na unapenda Mungu na moyo wako wote. Lakini sasa juu hakukuwa ameshika sheria zote, ndiposa Yesu akamwambia umepungukiwa na neno moja. Kama angekuwa ameshika sheria vile Yakobo anasema in Yakobo, ukisoma Yakobo 2 mstari wa 10, wacha tusome Yakobo 2 mstari wa 10. Neno linasema hivi, Yakobo 2 mstari wa 10 inasema hivi. Yakobo 2 mstari wa 10, neno linasema hivi: maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. That is James chapter 2 verse 10. Neno linasema hivi, acha nirudie. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila ajikwae katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa hivyo huyu hivyo ndio kijana alikuwa ameshika sheria, lakini alikosa kati ya moja yao ama kati ya sheria zingine hakuwa anashika. Maana Yesu alimwambia usiibe, usizini, usidanganye, akasema amezishika. Lakini sasa hapa Yakobo anasema yeyote atakayeshika sheria zote na ajikwae katika moja amekosa juu ya yote. Na tunaona kijana yeye anasema ameshika sheria, lakini sasa Yesu anamwambia ya kwamba enenda ukauze mali yako yote, alafu wapatie maskini, utakuwa na hazina mbinguni. Kijana alikunja uso. Tumesoma Mark 10 verse 22, alikunja uso wake na akaondoka. Kwa hivyo ni kumaanisha alipenda mali yake sana kuliko Mungu. Na Yesu alisema huwezi mwabudu Mungu na mali. Huwezi serve miungu wawili, utachukia huyu, utampenda mmoja. Kwa hivyo yeye alipenda mali yake, ndio maana alikunja uso wake akaondoka. Kwa hivyo amekosa juu ya sheria yote. That is James ametuambia in James chapter 2 verse 10. Wacha tuone verse 11. Verse 11 inasema, kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa huzuni, Basi ijapokuwa hukuzini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Yeye aliyesema usizini, basi alisema usiue. Sasa wewe Mkristo, Mungu yule aliyesema in Exodus usiue, sasa siku ya leo wewe unayechukia mwenzako, umeua. Wewe unayechukia kanisa fulani, wewe mchungaji, wewe apostle, ama wewe bishop, ama wewe Mkristo unayechukia huduma zingine, you are a murderer, and a murderer will not inherit the kingdom of God. That is the Bible say in 1 John chapter 3 verse 15. Murderer will not inherit the kingdom of God. Kwa hivyo yule alisema in Exodus 20 usiue, usitamani. Sasa siku ya leo ni yule ambaye amesema katika Matthew chapter 5 verse 48 mahali pale, anayemtazama mwanamke na kumtamani moyoni mwake basi ameshazini. Ni yule ambaye anasema usichukie, basi ukichukia umeua. Sasa siku ya leo umeua watu wangapi? Ama umeua huduma ngapi? Kwa hivyo huyu kijana tunajifunza kwa huyu kijana, maana kijana alijiona ni yeye anajua sheria. Alisema mimi nimeyashika. Kwa hivyo ni mtu ambaye alizaliwa kwa sheria, amesomewa sheria na anajua sheria kama Mfarisayo. Mfarisayo tumeona ni yule anaomba katika Luke, I think in Luke, tunaona anaomba maombi ya kusema ya kwamba mimi si kama mtoza ushuru. Na kuna Wakristo ambao sasa wanakuanga wanasema ya kwamba sisi ndio kanisa letu linahubiri utakatifu na imani. Sisi kanisa letu ndio la holiness. Kanisa letu ndilo linahubiri injili ya kweli. Basi wamepungukiwa na neno la Mungu. Wale wanasema it is I am, I am. Maana mfarisayo ni yule anaomba maombi I am, mimi nafunga kwa wiki, mimi nafunga mara mbili kwa juma. Sasa kuna Wakristo ambao huwa wanasema ni sisi tunahubiri utakatifu wa kweli, makanisa mengine ni ovyo. Then siku ya leo neno limeshuka kwako in Mark chapter 10 verse 21. Yesu vile aliambia yule kijana, umepungukiwa na neno, nami nimeleta hilo neno kwa mtu kama huyo na kusema wewe ambaye unasema it is your church. It is only your pastor, your apostle, your archbishop that preach the good news. Then umepungukiwa na neno. Umepungukiwa na neno. Yule ambaye anasema ya kwamba ameshika sheria na hawezi kupractice sheria vile sheria inasema, yeye ni kusoma tu vile kijana alikuwa amesoma na akaambia Yesu, nimeyashika yote tangu utotoni na haya practice, then umepungukiwa na neno moja. Inafaa ushike sheria zote kama umeamua kushika sheria. Vile Yakobo anasema ini Yakobo 2 mstari wa 10 ya kwamba Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila ajikwae katika neno moja amekosa juu ya yote. Unaweza shika sheria, unaweza shika sheria lakini ujikwae kwa moja. Unaweza shika utakatifu, ndio. Unaweza shika utakatifu useme Mungu alisema tukae na utakatifu, lakini ukose kukuwa mwenye haki. Ni kwa sababu utakatifu na kukuwa mwenye haki kuna different ya mtakatifu na kukuwa mwenye haki. Yesu hawezi hukumu katika utakatifu. Yesu anasema hivi katika John chapter 5 verse 30 ya kwamba hukumu yangu nitahukumu kwa haki, hata hukumu kwa utakatifu. Kwa hivyo utakatifu ni kujiseparate na maneno ama kujiseparate na dhambi ama kujiseparate na vitu vibaya vibaya vya hapa duniani na maneno mabaya. Lakini kukuwa mwenye haki, basi kukuwa mwenye haki ni kukubalika na kila mtu, ni kukaa na watu vizuri. Na tunaona kijana tajiri hakukaa na watu wazuri, hakukaa na watu vizuri. Ni kwa sababu angeliuza vitu zote apatie maskini, basi ingekuwa ako na hazina mbinguni na anakaa na watu vizuri. Lakini tunaona sasa hakukaa na watu vizuri, maana Mungu alimweka mahali pale aishi na watu. Kwa hivyo that is the difference between holy and righteous. Kukuwa mwenye haki ni kukaa na watu vizuri, kukaa na watu kwa upendo, kukaa na kila mmoja, akuwe ni tajiri, maskini, akuwe ni mlevi, akuwe ni kahaba, akuwe ni Illuminati, wote kahaba, ukae nao mzuri ili waone Mungu wako. Ni kwa sababu the Bible says in Hebrew ya kwamba tumezungukwa na wingu la mashahidi linatutazama. Kwa hivyo ni lazima tujulikane sisi wa Kristo na hili wingu la mashahidi vile tunaenda linatuona kama bado tunatembea na Mungu. Lakini sasa tukiwa tunachukiana kanisa hili, ndugu dada, unachukia kanisa lingine, unachukia Mkristo mwenzako, unasema we are the only one that we preach the good news, then I'm telling you, you have pungukiwa with the word of God. Haujashika sheria yote. James ametuambia mzuri in verse 10. Wacha tusome ni verse 11. Verse 11 inasema, kwa maana yeyote aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Haujazini lakini umeua. Umechukia kanisa lingine, umechukia dada mwingine, umechukia ndugu mwingine, umechukia kabila lingine, eh? Umechukia watu wengine, basi you are the murderer. And I have told you in 1 John chapter 3 verse 15, murderer will not inherit the kingdom of God. Then wewe umepungukiwa. I think tunani understand. Kwa hivyo, je, umepungukiwa na neno la Mungu? Wewe ambaye unasema umeshika sheria yote. Kama umeshika sheria yote, basi shika sheria yote 6:13. Na kama hujashika 6:13 yote, maana kabla ya 10 commandment kulikuwa na sheria. Sasa 6:13 minus 10. 6:13 minus 10, how many?
Ni kumaanisha 612 haujashika, na ndio maana ukiongeza tena inakuja 613. So kuna sheria 613 kama hujashika, na kama hujashika hizi 10 za Mungu zenye aliambia wana wa Israeli, basi umepungukiwa na neno la Mungu. Na ndio maana sasa nimekuletea habari njema ili usipungukiwe na neno. Ni kuubeba msalaba kila siku, kubeba msalaba wa Kristo, kubeba msalaba wa Kristo. Maana Yesu anasema katika Mark chapter 10:38 ya kwamba wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hastahili katika ufalme wake. Kwa hivyo inafaa mwanadamu kubeba msalaba kila siku, na kubeba msalaba ni kutubu dhambi zako kila siku, hata kama uliokoka 1911. Ni kutubu dhambi zako hata kama uliokoka kitambo. Na huyu mwenye ameokoka juzi anaweza ingia mbinguni mbele yako ukikaa mahali pale ukisema mimi niliokoka 1911, ni kumaanisha umemzoea Mungu. Kwa hivyo kumbuka yule mwizi pale msalabani in Luke 23:43. Unakumbuka mwizi, Yesu alimwambia ya kwamba ukiamini leo hii utakuwa nami paradiso. Kwa hivyo siku ya leo wewe unayenisikia, je, umepungukiwa na neno la Mungu ama bado? Basi kama ni kushika sheria, ushike sheria zote, lakini ujue walio chini ya sheria wamelaaniwa. Sisi kama kanisa la Kristo hatuyuko tena chini ya sheria. Yesu ametukomboa kutoka chini ya sheria. Hivyo ndio neno linasema, Paul anaambia kanisa la Wagalatia, maana kanisa la Wagalatia walijionea Yesu akisulubishwa, lakini wakawa wanakamata sheria. Basi ndio Paul anasema in Galatians chapter 3, ni nani aliyewaroga nyinyi? Ukisoma chapter 3 verse 10, neno lina Paulo anasema basi walioko chini ya sheria basi wamelaaniwa. Wamelaaniwa. Lakini verse 13 Paulo anasema tumekombolewa kutoka katika sheria na tukaingizwa katika neema kupitia damu ya Kristo, kupitia msalaba wa Kristo. Kwa hivyo we are no longer a slave of the law. Ukisoma Galatians chapter 4 kuanzia verse 3, Paul anasema tulipokuwa tukitumikishwa kama watoto, Mungu alimtuma mwanao wa pekee Mungu alimtuma mwanao wa pekee akazaliwa na mwanamke aliyekuwa chini ya sheria ili awakomboe wale ambao wako chini ya sheria ili tufanyike wana wa Mungu. Kwa hivyo we are no longer people of God or men of God, but we are the Son of God. Why? Because Jesus has delivered from the law. We are the sons, and the sons are the one who will inherit the kingdom of God, not people of God, not men of God, but the Son of God. Kwa hivyo kuna watu wamepungukiwa kama huyu kijana tajiri. Amen. Na neno tunajifunza kutokana na huyu kijana. Kijana alikuwa amevunja amri ya Kwanza, kijana alikuwa amevunja amri ya kwanza katika Exodus. Hiyo amri katika Exodus, usiabudu miungu mingine ila mimi. Alikuwa ameivunja, yeye aliabudu pesa, yeye aliabudu mali. Alipenda mali yake. Ya pili, alivunja sheria. Deuteronomy ilikuwa imeandikwa katika Deuteronomy 6 verse 5. Deuteronomy 6 verse 5 alivunja hiyo. Inasemaje Deuteronomy? Kumbukumbu la Torati. Wacha tusome. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 6. 6 mstari ni wa 5. Neno linasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Yeye alipenda mali yake, huyu tajiri kijana. Kwa hivyo alikuwa amefanya nini? Amevunja sheria. Alipungukiwa na upendo wa Mungu na majirani. Hakukuwa anapenda Mungu na majirani. Maana kama angempenda Mungu na majirani, angeliuza vitu zote na kuwapatia maskini, maana maskini ndio walikuwa majirani wake. Kwa hivyo alipenda fedha yake, alipenda mali yake, hakupenda majirani wake. Haya. Ukiweka hazina yako duniani, basi wewe utavuna ya hapa duniani. Kwa sababu gani? Yesu alisema katika Matthew 6:21, mahali hazina yako iko, hapo ndipo moyo wako utawekwa. Yesu hakumwambia si kuuza tu. Yaani Yesu hakumaanisha si kuuza tu vitu, hapana. Paulo anasema hivi katika hakuwa anamaanisha kuuza tu vitu, bali Paulo ndiye anakuja kutujibu katika 1 Corinthians chapter 13 verse 3. 1 Corinthians chapter 13 verse 3 inasema 1 Corinthians chapter 13 neno linasema hivi verse 3, ya kwamba tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niugue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Yes, hata nikitoa mali zangu zote, hata nikitoa magari yangu yote, Paulo anasema kama sina upendo hainifaidi kitu. Kwa hivyo huyu kijana hakukuwa na upendo. Yesu hakuwa anamaanisha tu ya kwamba kuuza vitu, alikuwa anamaanisha kumpenda Mungu peke yake. Hata anaweza toa ndio, lakini kama hana upendo basi ni kazi bure. Ni kazi bure. Basi alikuwa anamwalati. Yesu alikuwa anamwalati sheria na neema. Sheria haina nguvu. Yesu alikuwa anamwalati huyo kijana ya kwamba ndio ameshika sheria, lakini sheria haina nguvu. Sheria haina nguvu. Na hiyo ndio nimekuambia katika Galatians chapter 2 verse 15. Wagalatia 2 mstari wa 15. Neno linasemaje? Mstari wa 15 Paulo anasema hivi, Galatians chapter 2 verse 15, sisi tulio Wayahudi kwa asili, wala si wakosaji wa mataifa, bali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo ili tumhesabie haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Wale wameshika sheria, wale wanashika sheria, basi Paulo ametujibu katika Galatians chapter 2 verse 15. Sisi kama kanisa la Kristo, Paulo anasema hatujahesabiwa haki kwa sheria, bali tumehesabiwa haki kupitia imani katika Kristo. Kwa hivyo yule ako chini ya sheria amelaaniwa, vile Galatians chapter 3 verse 10 inasema, bado hajakombolewa na sasa hajaweza kujua vile Paulo anasema in Galatians chapter 2 verse 15 ya kwamba hayuko na imani, maana sisi tumekombolewa kupitia imani, tunahesabiwa haki kupitia imani ndani ya Kristo, ya kumwamini Yesu Kristo. Kwa hivyo ujumbe wangu nimefikisha mahali pale, ambao ujumbe huu nilikuwa nazungumzia kuhusu kupungukiwa kwa neno. Tumejifunza kupitia huyu tajiri kijana. Yesu alimwambia katika Mark chapter 10 verse 21 amepungukiwa na neno moja. Na siku ya leo wewe unayenisikia, kama umepungukiwa, mtu ambaye amepungukiwa ni yule ambaye amekatalia sheria, hajatambua neema ya Kristo, hajatambua msalaba, hajatambua damu ya Kristo. Huyo ndio mtu amepungukiwa. Wacha tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua kwa msikilizaji wote watakaosikiliza neno hii Bwana. Baba, tunakuomba ukaweze kutakasa kila moja asipungukiwe na neno lako. In Jesus name I pray. Amen. Shalom, shalom.